Guys, karibuni jamani katika somo letu la kwanza la ushonaji wa mazulia. Lakini pia ningependa kuongea kitu fulani hivi kabla ya kuanza hili somo. Jamani, mimi pia ni msanii, na shoot movie, tamthilia kama Bloodline, nimeshoot na baadhi ya movie nyingi nyingi sana. Kwa hiyo nitakuwa nawapa burudani, maana kama tunasemaga kuna masomo na likizo. Sasa sisi hapa tutapata masomo na burudani. Burudani zenyewe tutarushia vipande vya movie na baadhi ya movie nzima. Mtakuwa mnaona. Okay. Sasa naomba tuendelee. Leo tutajifunza ushonaji wa mazulia, sawa? Then ushonaji wa zulia tutajifunza zulia kama hili wapenzi. Umeona? Huku pa kukanyagia, huku papo hivi, sawa? Mshike toka naye nje, anapiga kelele. Jamani wapenzi, tunaendelea. Kuna kamtu hapa kanapiga piga makelele huku tukiwa tunasoma. Jamani, katika kushona zulia hii unatakiwa una vifaa kama kiroba, nadhani ni hiki mmekiona, sawa. Hiki ni cha kilo 25. Kama ukishona zulia la aina hii, mimi nikishona zulia ambayo inajaa hii kiroba, huwaga nauza kwa shilingi 30,000. Ina maana ukitoa 30,000 kila kitu kwangu. Sema tu mtu kama anapenda mwenyewe labda nimcholee hiki hiki, anaita mchoro yeye mwenyewe ni hivyo, au anahitaji ni design na design then hivyo. Sasa unatakiwa uwe na kiroba, unatakiwa uwe na ya kushonea ambayo ni hii. Hizi huwaga zinatofautiana, kuna ndogo, kuna kubwa, kuna katikati. Hii ni ndogo, sawa. Ya katikati ni hii hapa, nadhani wote mnaiona ni hii, sawa. Kubwa kabisa ni hii, sawa. Lakini pia ndani ya ushonaji wa mazulia kuna mazulia ya kiroba ambayo nimekuonyesha ni design hii. Hii ni ya kiroba, sawa. Kuna zulia ya non slug pack tutaonyeshana, kuna zulia ya wavu pia tutaonyeshana. But today tutajifunza zulia ya kiroba ambayo ndio hii hapa. First of all, kama unahitaji kuanza, sawa, kama unahitaji kuanza kushona hiyo kitu, nimewambia muwe na sindano, uwe na kiroba, uwe na peni au penseli ambayo utatumia kudesign hiyo kitu yako. Chochote ambayo unahitaji uchore ndio ushone. Ukisha chora chora, ukisha design kama mimi hapa nimedesign wapenzi, nadhani mnaona huu ni mdomo, nimedesign mdomo huu, sawa, bado hujaisha, sawa. Ukisha design tayari unaanza kushona. Jinsi ya kushona, first of all unatakiwa uingize uzi. Ili uzi uingie katika hii sindano yetu ama hii, lazima uwe na kijiti, sawa. Sasa na mimi hapa kijiti naye, lazima uwe na kijiti, sawa. Iko kijiti chako utakavyokitumia, nawaelekeza jamani. Unachukua uzi wako unautumbukiza hapa hapa, unakisha unaingia uzi wako hapa katika ile tundu kama nilivyoingiza hivi hapa, unaona. Ukishaingia unatokea huku hapa katika hii sehemu. Ikishatokea hapa, kumbukeni hapa kuna katundu. Ukitoka hapo unatumbukiza hapa, unavuta uzi wako utakuwa tayari kwa kushona. Tunaanza jinsi ya kushona. Aya, naomba niwaonyeshe hapa ili muone jinsi ya kushona. Huu ndo uzi wangu, hapo ndo nishaingiza katika kushona. Katika kushona natakiwa nitoboe. Kwa mfano ndo hapa unageuza hivi sindano yako, sawa, unatoboa, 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 yaani hii unatoboa tu, unatoboa hivi, unatoboa. Naonyesha jinsi ya kutoboa. Yaani unatoboa kawaida, unaenda hadi huku kawaida tu, na unavyotoboa inakaa kama hivi. Ukifika huku mwisho unageuza, unatoboa. Mwisho wa siku inakuja kuleta alama kama hii, sawa. Huu ni mdomo nimewaambia, inakuja kuwa kama hivi, na hii nyingine inakuja kuwa kama hivi, sawa. Na kuna nyingine pia nimetengeneza ni hii, sawa. Hii nimetumia sindano hii hapa ambayo nimewaonyesha, ambayo kenyewe ni kadogo, ndio nimetumia sindano hii hapa. Yaani udogo wa huu nimetumia sindano hii, na udogo wa huu nimetumia sindano hii. Kwa hiyo tumeona kumbe unaweza ukadesign vitu Kwa kutumia sindano design moja kasoro ukubwa wa sindano. Jamani, karibuni tena katika masomo yetu. Tutajifunza masomo mengi mbalimbali ambayo yanahusiana na designer kama macarpets, lakini na urembo pia tutajifunza. Msisahau kusubscribe my channel ambayo inaitwa Mainda African Beauty. Jamani, subscribe zenu ni muhimu sana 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 kuliko ni kitu chochote, because bila nyinyi jamani, Mainda channel haiwezi ka grow up. Lakini kibiashara zaidi mnaweza mkanitafuta kwa namba 0652077028. Asanteni, bye.